Tumsifu Yesu Kristu. Basi niwapende kuwakaribisha katika kipindi chetu hiki cha utume wa vijana, na hivi leo na mgeni wangu hapa ndani ya eneo langu hili zuri. Yeye atakuja hapa na atajitambulisha yeye ni nani, lakini pia anafanya utume gani ndani ya parokia hii ya Mtakatifu Kamili. Karibu, jitambulishe na useme unafanya utume gani ndani ya parokia ya Mtakatifu Kamili.
Kwa jina naitwa Kristo Ezekiel Moyo, ni kijana wa parokia Mtakatifu Kamili Yombo Kiwalani. Nashiriki katika utume. Mimi ni mwanakwaya wa Mtakatifu Alois Gonzaga, kwaya ya vijana.
Katika utume wako huu wa uimbaji, ni raha gani ambazo mnazipata mkiwa katika ile sefu yenu mnavyoimba wanakwaya pale, naona vigelegele vinapigwa, kuna raha gani mnajisikiaga pale?
Kwa namna moja au namna nyingine, najua kuimba ni raha, na hasa ukiimba ukiwa unasali mara mbili, kuna raha fulani unaisikia ndani ya moyo, yaani unaweza Ukajisikia unajifeel uko sehemu fulani hivi, yaani kama paradiso, maana ni sifu na kuabudu.
Inatoka moyoni kabisa. Safi. Basi haya jamani, kweli katika utume huu wa wanakwaya kuimba ni raha kweli kweli. Hivi pale ambapo naonaga anakuja mtu ana conduct vile, kunakuwa na ushirikiano gani mnavyouona kati ya anayepiga mkono na kinanda na nyinyi pale mnaingia kuimba? Ni kitu gani ambacho inaashiria hapa tunaimba, hapa hatuimbi?
Pale tunakuwa kama tunaandaliwa, kwa maana kuna muda slogan ya kinanda na pia kuna muda ambao sisi wanakwaya tunahitajika tuingie. Kwa hiyo lazima mwanakwaya unaisikilizia ile slogan, hii nyimbo gani inakuja, ni nyimbo fulani. Kwa hiyo inapotokea ni wewe pale ndio unaamua sasa kuamsha ule kilichokupo ndani ya moyo wako na nafsi yako.
Haya, napenda nikuulize swali moja la kimtego. Hivi isingekuwa wewe usingekuwa mwanakwaya, labda ulipenda wewe mwalimu au mpiga kinanda, na kwa nini?
Nisingekuwa mwanakwaya ningependa kuwa mwalimu.
Mwalimu wa kwaya.
Kwa
Japo mwalimu naye ni mwanakwaya.
Yeah.
Na nyimbo gani pendwa ambayo unaipenda kweli kweli, yani ungekuwa unapenda sana watu wawe wanaimba kanisani?
Mi naipenda sana nyimbo yetu moja Tosha. Yaani ile nikiimba huwa na Na inanifeel ndani ya nafsi yangu.
Watosha. Hem tupe kionjo kijamani, mtazamaji, tunaenda kuona sasa kionjo cha nyimbo ya Watosha.
Watosha Bwana Yesu, watosha, ni wewe peke yako, watosha, watosha Mungu wangu, watosha, sihitaji mwingine, watosha.
Asante jamani, yani kama ni makofi tumpigie makofi. Jipongeze kwanza, jipongeze kwa kweli. Nimeona voko kabisa, unaona kabisa ile voko sio la nchi hii, voko lenyewe limefundishwa na likakaa na likatolewa kabisa. Hiyo nyimbo mtunzi ni nani?
Hii nyimbo ya Tosha mtunzi mwalimu wetu anaitwa Boni.
Boniface. Nishaye kumsikia, lakini huyu Boniface naye si alikuwa kivule nini kipindi fulani?
Yani huyo Boniface ana kijana wake ambao ndo kaituni.
Kwa hiyo ndio mwakilishi wa hiyo nyimbo.
Wameshirikiana.
Sawa. Haya, unamshauri nini kijana ambaye yeye anaangalia sasa hivi hapa kipindi hiki cha KG na utume wako ndani ya parokia Mtakatifu Kamili Yombo Kiwalani kujiunga na kwaya, unamshauri nini kwamba utume wenu?
Mi napenda vijana wenzangu kuwashauri, karibuni katika utume wa kwaya. Kuna raha yake na pia kuna namna yani fulani unajifeel hasa kwa maisha ambayo tunaopitia, changamoto, misukosuko. Kwa hiyo ukija huku kidogo hata matatizo haya yanapungua, kwa sababu ukiimba unahisi kuna kitu unakifeel katika nafsi yako.
Unasali mara mbili.
Yeah.
Asante. Basi nipende kuwashukuru wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Utume wa Vijana katika chaneli yetu ya KGMedia. Tutakuwepo nawe sehemu yoyote ulipo ndani ya parokia yako. Usiache kutufuatilia ndani ya YouTube chaneli ya KGMedia. Sisi tupo hapo hapo ulipo. Kauli yetu ni moja, ulipo na sisi tupo. Tumsifu Yesu Kristo.